Bwana, kipindi hicho kingine twakukaribisha.
Asanteni sana.
Maliza nasi Bwana, umeanza nasi Bwana, umetembea nasi tangia first Bwana.
Kwa majina yangu ni Evangelist Ken Junior nikiwa hapa Mombasa, Kenya, na nataka nichukue hatua hii ya kukushukuru na kukuheshimu sana we ambaye unaendelea kutazama vipindi hivi vya Ken Junior Wesonga.
Today is our last day here, Lord, but we have seen you, Lord. You have been with us, Lord. We have experienced your presence, God. And even tonight, oh God, we are waiting upon you.
Ombi langu ni kwamba Mungu aweze kuwasaidia watu wengi, wewe ukiwemo.
We are trusting you, Jehovah God, tonight, that you are going to do a new thing to each one of us.
Mungu aweze kusaidia jamii za watu wengi, jamii yako ikiwemo ama jamii ya kwenu ikiwemo.
You're going to do a new thing even to this village. In the name of Jesus Christ, for the glory and honor of your name.
Mungu wangu aweze kupanua jamii yenu, Mungu wangu aweze kupanua rasilimali zenu, Mungu wangu aweze kuwatetea kiwango cha juu.
Only for the glory and honor of your name. You're going to touch somebody.
Matatizo na shida ambazo mnapitia, niko hapa kwa ajili ya kusema kwamba Mungu awaneemeshe mkaweze kushinda vita.
You're going to heal somebody today. You're going to deliver somebody. You are going to set somebody free.
Mungu akawaneemeshe mkaweze kushinda matatizo, shida na taabu ambazo zimekumba jamii yenu.
We thank you, Lord. We bless you, Jesus. We give you all the praise. You are worthy of our praises and of all the honor in Jesus' mighty name.
Tuko na uwezo, tuko na mamlaka kulingana na maandiko ya Mungu. Inasema ya kwamba Mungu akampatia Yeremia uwezo wa kuomba na kuteketeza kila ufalme na vinyago vyote vya kishetani.
Oh, hallelujah. We thank you, Jesus. We pray and we believe. Hallelujah. In Jesus' name we pray.
Unaposoma maandiko utapata scripture inasemaje ya kwamba kilicholiwa na nzige sasa Mungu anaweza akaregesha.
In Jesus' name we pray.
Chochote chako ambacho kimeliwa na shetani, Mungu anaweza akaregesha.
Hallelujah. Hallelujah.
Chochote chako ambacho kimepotezwa na mwanadamu, Mungu anaweza akaregesha.
Oh, we thank you, Jesus, for this time. We have come to another time, and we are continuing to encourage those who are far to come closer, not for before men, but before your Maker, because you need him.
Magonjwa ambayo unapitia, niko hapa kama Junior kukuambia kwamba magonjwa inayotesa jamii yenu, magonjwa inayotesa mwili wako, magonjwa inayotesa familia yako, magonjwa ambayo inayotesa watoto wako, Mungu ako na uwezo wa kuondoa kupitia kwa mwanadamu.
Bwana asifiwe sana.
Maana maandiko inasema kwamba huyu mwanadamu anaye Mungu, Mungu anatembea ndani ya mwanadamu.
You cannot do it without him. We cannot do it without him. We all need him. Bwana asifiwe sana.
So unapoona mwanadamu ambaye amemcha Kristo Yesu, unapoona mwanadamu ambaye anahubiri Yesu, huyo mtu elewa kwamba yuko na Mungu already.
Asante mnapoendelea kukaribia kipindi hiki, nataka kuomba ili tuweze kutoa sadaka zetu, ili tukishamaliza tuweze kupewa neno bila kutarajia mambo mengine ya kutuweka attention upande mwingine.
Mimi niko hapa na niko na imani ya kwamba Mungu ambaye niko na yeye anaweza akawaokoa, anaweza akawaponya, anaweza akawapeleka kiwango cha juu. So my friend, ladies and gentlemen, wakati unanitazama, nataka uelewe kitu kwamba Mungu lazima atumie mwanadamu, na niko hapa kwa ajili ya kutumika juu ya maisha yako, niko hapa kwa ajili ya kutumika juu ya familia yenu, niko hapa ya kutumika juu ya kazi ya mikono yako, na niko na imani ya kwamba wote ambao wananitazama, wote ambao wanatazama klipu hizi, Mungu aweze kuwabariki.
Ushers, Bwana awape kujitayarisha tuweze kuchukua sadaka zetu kipindi hiki.
Na mwaka huu, mwezi huu, wiki hii itakuwa ni wiki ya ajabu, utakuwa ni mwaka wa ajabu, mwaka wenye mafanikio, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kuenda sehemu za nje. Uko hapo umetamani kuenda Saudi Arabia, umetamani kuenda South Africa, umetamani kuenda sehemu za nje. Nasema Mungu aweze kukubariki, Mungu aweze kukuinua kiwango cha juu. My brother, my sister, ni mimi wako Junior. Amini Mungu na uniamini kwamba Mungu anatenda mambo makubwa.
Tuombe kwa ajili ya sadaka, tutaendelea na wimbo huo tukichukua sadaka zetu.
Hapo ulipo nitakuombea, hapo ulipo nitakubariki na vipindi vya nyimbo, nitakubariki na vipindi vya injili, mafundisho kwa jumla, nikikuombea everything, chochote chako Mungu aweze kuinua rasilimali yako na maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu wetu. Jioni ya leo tunakushukuru Bwana, maana ni wakati mwingine umetupatia nafasi ya kukutolea sadaka zetu za jioni ya leo. Tunaomba Bwana ukazipokee, ukazichukue na ukazipokee kwa shukrani.
Na ninachojua ni kwamba shetani hana nguvu kwa maisha yako, shetani hana nguvu kwa nyumba yenu, shetani hana nguvu hapo kwa masomo yako, shetani hana nguvu kwa hiyo diploma, kwa hiyo degree, shetani hana nguvu kwa hiyo kampuni, hiyo ofisi, hiyo hospitali, shetani hana nguvu.
Wacha zikawe manukato mbele zako Bwana, tunapoendelea Bwana kubariki watu wako jioni ya leo Bwana, mfalme mwema, tunapoachilia baraka zetu mbele zako za sadaka hizi Bwana, hatimaye ukaachilie tele tele baraka juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini.
Ubarikiwe sana unapoendelea kutazama, endelea kutazama na Mungu wangu akubariki sana. Nasema shalom, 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 shalom. God bless you. Asanteni sana. Thank you. Amen.